11.
Nasoma Luka 15 mstari wa 11. Imeandikwa, Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Imeandikwa. Akasema, Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia baba yake, Baba, hebu nipatie sehemu ya mali yangu Inayoniangukia,
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawaangukia vitu vyote.
Inayoniangukia katika vitu vyangu vyote.
Hata baada ya siku si nyingi,
Baada ya kupewa siku sio nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
yule mdogo akakusanya vitu vyake vyote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
alafu baada ya kupata mshiko na mali akapotelea mbali kabisa,
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati.
Mali zote akala bata na wanawake warembo,
Alipokwisha kusafiri tu, alitumia vyote.
Akazitumia zote, eh?
Njaa kuu iliingia nchi ile.
Na kwa bahati mbaya, sijui ni nzuri au mbaya, njaa nayo ikaingia.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Chuma kilichopewa pesa, chuma kilichodai mali, na chenyewe kikakutwa na njaa huko huko, na hela yote kasha itafuna, na njaa ikamkuta, na nyumbani hayupo, hakuna baba, hakuna mama, hakuna dada, njaa imekuja. Endelea.
Akaenda akashikamana na wenyeji,
Akatafuta wenyeji huko,
mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
mmoja wa nchi ile, akakamata
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe.
Mshahara hakuna, chakula hakuna, itabidi sasa ale na nguruwe kile anachokula nguruwe. Ehe.
Wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hakuna mtu aliyempatia kitu. Niishie hapo. Habari za mwana mpotevu ni habari ambazo zinatuonyesha namna gani ambavyo maisha ni kuchagua. Na kuchagua ni kupanga, na kupanga unapanga unachokitaka.
Ndio.
Hawa ni familia ambayo ilikuwa na watoto. Kale kadogo sijui ni nani alikashawishi, kale kadogo sijui ni tamaa gani ilimjia, akaona kurithi mali pale nyumbani kwa baba yake si jambo jema, akaona kukaa pale nyumbani si jambo zuri, akaamua ajibague.
Ndio.
Alipopewa akaenda kutapanya. Alichokiona cha kwanza cha maana ni kwenda kwenye uasherati, alichokiona cha maana kwenda kufanya anasa.
Ndio.
Haya maisha ya mwana mpotevu ni maisha ambayo aliishi mtu. Baada ya kuishi mtu akaboronga, ikaonekana maisha haya yanafaa hata sisi kujifunza. Tunapotoka nyumbani, tunapokwenda nje ya ufalme wa Mungu, unajikuta tunaingia katika shida, tunaingia kwenye magonjwa, tunaingia kwenye tabu, tunaingia kwenye dhiki, tunaingia kwenye kuteswa, tunaingia kwenye kunyanyaswa, tunaingia kwenye kulogwa, kwa sababu hatuko nyumbani. Mtoto aliona kule panafaa, hakujua madhara ambayo ingetokea. Mwana mpotevu hakujua kama kuna tatizo gani litatokea. Hakuwahi kujua kwamba kule anakokwenda njaa inaweza ikatokea. Hakuwahi kufikiria kwamba kule anakokwenda anaweza akakataliwa. Hakujua ya kwamba kule anakokwenda anaweza akakosa pesa. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Unapokuwa nje ya ufalme wa Mungu, neno la Mungu linasema fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sasa uko nje ya ufalme, alafu unataka pesa ya Yesu, inawezekana? Mimi nimeshangaa sana, baadhi ya watu naona wanang'ang'ana, kwa kweli, acha tu niende kwa Yesu aniponye. Yaani anachojua kwa Yesu ni kuponywa, hajui kwamba anahitajika nyumbani, hajui kwamba anahitajika na Mungu, hajui kwamba Mungu anamhitaji. Yeye anachotaka tu kwa Yesu Bwana. Yaani najua mimi ninachotaka akishaniponya tu basi naendelea na mambo yangu kama kawaida. Hapana. Ndio maana Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote uliyoyatenda na kuponya magonjwa yako yote. Hatua ya kwanza kabla hujakutana na chochote, hatua ya kwanza kabla hujafanyiwa lolote, cha kwanza ni kusamehewa dhambi. Kama kwenye maisha kuna mtu ambaye hakuambia habari hizo, anakuambia habari nyingine, anakuambia mauzauza mengine, huyo anakutafutia matatizo, kwa sababu dhambi inakuhamisha, dhambi inakupeleka mbali, dhambi inakutoa kwenye uwepo wa Mungu, dhambi inakufungulia matatizo, dhambi inakuletea msiba, na mahali popote penye dhambi kuna kifo. Ndio maana akasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama Uzima wa milele. Tafuta dhambi ya aina yoyote, angalia nyuma yake, utakuta msiba. Chochote unachokifanya nje ya ufalme wa Mungu, uelewe kwa sababu mwisho ni kifo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye yeyote aliye kwenye ufalme wa Mungu ana insurance ya maisha yake. Yeyote aliyempa Yesu maisha, maisha yake yako salama.
Ndiyo.
Yeyote aliyeokoka, maisha yake yako salama.
Ndiyo.
Yeyote aliyemkubali Yesu, maisha yake yako salama.
Ndiyo.
Aliyeokoka ana uzima, ambaye hajaokoka ana uhai.
Amina.
Mwambie mwenzako, una uhai au una uzima?
Una uhai au una uzima?